Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Za kuwafanya Watanzania na wananchi wa Itigi na Manyoni na mkoa wa Manyoni, wilaya ya Manyoni kwa ujumla na mkoa wa Singida waingie kwenye taharuki kwamba kuna watu wanachinjwa na serikali haichukui hatua. Kuna jalada la mwisho ambalo kwenye orodha ya Lema liko namba 2. Kwenye hili Lema anamtaja marehemu kwamba ni Abdalla Lyama na kwamba naye amechinjwa. Tukio limetokea tarehe 26 mwezi wa 8 2019, ndipo siku ambayo marehemu alifariki, na amefariki akiwa anatibiwa katika hospitali ya Mtakatifu Gaspari iliyoko Itigi. Kwenye tukio hili tuna polisi walifungua jalada Itigi IR 426 2019, wakaanzisha upelelezi na washtakiwa wawili wakawa wamekamatwa, ambao mshtakiwa wa kwanza ni Rajabu Juma na wa pili ni Haruna Hamisi. Ushahidi uliomo kwenye jalada ni kwamba tarehe 25 mwezi wa 8 2019 washtakiwa walimshambulia marehemu kwa kutumia fimbo, ngumi, mateke kwa kumtuhumu marehemu kuwa alikuwa anafanya mapenzi na binti anaitwa Asha Miraji, binti mwenye umri wa miaka 19 ambaye ni mpwa wa Rajabu Juma. Kwa hiyo Rajabu Juma aliona mpwa wake anafanya mapenzi, yani anamuhisi anafanya mapenzi na Rajabu na Abdalla Lyama. Akajiunga Rajabu Juma na Haruna wakamshambulia marehemu kwa mateke na magumi, na ngumi, akaumia akaenda kulazwa hospitali ya Itigi. Tarehe 9 mwezi wa 9 2019 washtakiwa wote wawili walifunguliwa kesi ya mauaji namba 12 2019 mbele ya hakimu Kayanga ambaye ni hakimu wa wilaya ya Manyoni. Unajiuliza tena, leo hii ngumi, miteke, fimbo zinatajwa marehemu amechinjwa. Huu ni uongo wa aina gani? Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona katika haya yote ni yapi ambayo Lema anayasema yana maana ya kwamba wamechinjwa. Tuna lengo gani? Tufanye siasa zenye ustaarabu. Hakuna haki isiyokuwa na wajibu. Na kama yeye aliona kwamba hao wamechinjwa na wanajua waliowachinja, kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, aliwajibika na anawajibika kwenda kutoa taarifa polisi kwamba nimemwona fulani na fulani amemchinja fulani na fulani, naomba mchukue hatua. Sasa Lema ajitokeza aje anambie ni lini alienda kutoa taarifa kituo chochote cha polisi kuhusiana na hawa watu kuchinjwa na kwamba anawafahamu na kwamba polisi wameshindwa kuchukua hatua za kuwakamata waliowachinja. Tunapochukua hatua, nitaomba mnielewe. Hatuwezi kuendelea kuwa na taifa la watu wenye uzushi, wenye kueneza taarifa za taharuki na kueneza chuki ndani ya Watanzania na kusababisha watu wakae kwa miemko kwamba hakuna amani. Narudia, sitajali mwanasiasa wa chama chochote, sitajali rangi, kabila au cheo. Yeyote anayefanya makosa, ofisi yangu au mimi mwenyewe nitawafungulia mashtaka. Kwa hili nasema nitachukua hatua. Hatuwezi kuendelea na uvunjifu na upotoshaji wa hali ya namna hii Alafu watu wanatoka hapo wanaanza kusema wanasiasa wa vyama vya upinzani wanaonewa wakati watu wanafanya upuuzi wa namna hii. Haiwezekani. Tusijifiche kwenye siasa, uwe CCM, uwe chama chochote kile, kwa ajili ya kuvuruga amani ya nchi au kwa ajili ya kuleta mtafaruku kwenye nchi na kuwafanya watu waishi kwa hofu. Haki zetu za kikatiba tuzitumie tukiwa tunajua zisije zikaathiri haki za Watanzania wengine au binadamu wengine waliomo katika nchi yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Kuna swali?
Eh.
Tuanze huko. Tachukua matatu.
Aya.
Magai au ladies first?
Aya, magari anza.
Mheshimiwa, mimi nianze kwenye tukio la mwanzo kabisa la huyu bwana Ntalima. Nimesema alikuwa na kesi na alitoka kwa utaratibu wa plea bargain. Kwa huyu nilikuwa nataka kufahamu kama unavyoeleza taarifa yako ilikuwa ni kesi namba ngapi na mtu
Nitazitafuta. Wasiliana tu na mawakili wa serikali waliopo watakupatia.
sawa. Katika
Silo tumeshamaliza tayari au kuna jingine tena?
na hilo tumemaliza.
Kwani ulikuwa umeuliza maswali mangapi? Si ulisema unalo moja?
Sikusema moja mheshimiwa, nataka kuniuliza ni mangapi
Haya bwana.
ya upendeleo. Katika ile taarifa alizitoa Lema, kama ulivyosema ni kwamba kesi ziko mahakamani mpaka sasa, na mara nyingi mmekuwa mkitushauri hasa ninyi waendesha mashtaka na wanasheria kwamba swala linapokuwa mahakamani hatupaswi kulizungumzia, lakini wewe umeliongelea hapo. Sasa tunataka tuwe na tahadhari kwamba kwa kuwa ndio umelizungumzia, hatutakuwa na wajibu wa kuingia yaani kuingilia mwenendo wa mahakama.
Sawa, hilo naomba nilijibu kwa haraka haraka tu. Ndio maana nimesema sikuingia kwa undani kilichomo kwenye jalada. Na ni kwa mara ya kwanza nimeamua kuyasema haya kwa sababu ya hicho kilichokuwa kinaendelea. Mara nyingi mnione nayasema hayo kwa sababu mtu analeta taharuki kwenye nchi kwamba watu wamechinjwa, na mimi ningelinyamazia hilo, madhara yake nini? Kwamba watu wote na dunia nzima ingeendelea kuona kwamba watu wanachinjwa, serikali haichukui hatua na kuna mtu aliyekamatwa. Sasa nisingeweza kufika hapa nikasema tu alichokisema Lema ni uongo, watu hawajachinjwa. Na nyinyi mngesema DPP umeamua kujitetea na umeamua kuisafisha serikali, si ndio manake? Sasa nikasema ngoja niwaambie ukweli, lakini baadhi ya vitu vinavyohusiana humo sijavisema. Nimesema kwa juu juu tu, sijaingia kwa undani kilichopo.
Yeah.
Twende.
Mheshimiwa DPP, mimi nina maswali mawili.
Ndio. Jina kwanza.
Swali la naitwa Janet Jovini.
Nani?
Janet Jovini.
Janet
Jovini.
Jovin kutoka chombo gani?
Tanzania Daima, Tanzania Daima.
Tanzania Daima.
Swali langu la kwanza ulizungumzia kuhusiana na ishu ya watu wanavyofanya utapeli kutokana na ishu ya mambo ya plea bargain. Tulitaka kupata kufahamu kwamba kuna baadhi ya taarifa labda unaweza ukathibitisha kwamba ni kweli au la, kuna watu ambao wamefanya tayari plea bargain lakini wameshindwa kulipa hizo fedha. Kama je, ni kweli, utatufafanulia. Lakini swala la pili, hivi karibuni TAKUKURU walitoa taarifa kuhusiana na ishu ya viongozi wa kina Kangi Lugola na wakasema tayari jalada wameshalifikisha kwako kwa ajili ya kuwapeleka mahakamani. Tukataka kujua je, tayari imeshafika mezani mwako na lini wanapelekwa mahakamani? Hayo mawili.
Ningeshangaa sana kama hilo swali lisingekuja, na nilitegemea, na wengi mmekuja mkiwa mnajua kwamba nawaita kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusiana na kina Kangi Lugola. Jovin, nasema kuna watu mpaka sasa hivi, tuanze na ile la plea bargaining, first in first out. Kuna baadhi ya watu hawajakamilisha hiyo ya plea bargaining, lakini mimi nawarejesha tu kwenye kitu au ile mikataba walio sign mahakamani kama commitment Ya wao kukamilisha walichokisema mahakamani. Ile ni amri ya mahakama kwa sababu imetoka mahakama. Kuna njia za kutekeleza hiyo amri ya mahakama. Sheria ipo wazi. Kifungu cha 327, 326, 328 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinatoa utaratibu kwa mtu ambaye anashindwa kutekeleza amri ya mahakama, kama mahakama imetoa amri ya kutoa fidia au kufanya malipo. Sheria iko wazi. Sasa naomba niishie hapo, nisiseme ni hatua gani nitakazozichukua dhidi ya hao. Wao waache wakae, lakini wajue wasipotimiza kwa mujibu wa mikataba na amri ya mahakama nitachukua hatua. Watu wengine wanafikiri kwamba tunatania. Sheria iko wazi. A court order has to be enforced. Amri ya mahakama lazima itekelezwe. Tuweze kukaa mahakama inatoa amri alafu amri inabaki hivyo hivyo. Sio mnasema kuna kazi ya hukumu eh? Sasa amri ya mahakama lazima itekelezwe, sheria inaelekeza vitu gani vya kufanya. Sasa wache wakae, lakini hatua itafika, hatua itachukuliwa. Na niwaombe tena, ile mikataba ya plea bargaining walioijaza inasema kama utashindwa au ukivunja masharti yaliyomo kwenye huu mkataba mliosaini, mkurugenzi wa mashtaka anaweza akachukua hatua nyingine yoyote ile atakayo, pamoja na kurudisha mashtaka yale ambayo ameyafuta. Sasa kama wengine walikuwa wanafanya kama utani, sitanii na tutanii, wasitufikishe kwenye sehemu ambako hatutaki kwenda. Hili la kina Kangi Lugola, mara nyingi nimekuwa nawaambia jamani, majalada yanayokuja ofisini kwangu ninayafanyia kazi kwa mujibu wa utaratibu wa sheria. Yanapokamilika natoa taarifa. Kwa hiyo muda ukifika, kama kuna sababu nitawaambia, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema chochote. Sawa, muda ukifika, make sipendi kufanya vitu nusu nusu. Tunazo taratibu ndani ya serikali na mawasiliano ndani ya serikali yanajulikana. Sasa mnataka niseme ni kweli au sio kweli, ni kitu gani kipo au kitu gani hakipo? Hapana, tunazo taratibu. Sawa jamani, mambo yakifika yatawekwa wazi kwa wakati na muda utakaofaa. Mtajulishwa tu wa Tanzania, kwa sababu ni mambo ya mnayo haki ya kujulishwa, mtajulishwa tu, wala msiwe na shida. Twende.
Asante, mimi naitwa Upendo Michael.
Si amekuwa matatu tayari, nilisema matatu. Tuendelee. Nani?
Mimi naitwa Upendo Michael.
Haya. Kutoka hapo nakuja wewe, tunakuwa tumemaliza. Haya, na wewe hapa. Sawa.
Na kama maswali yangu yamesha.
Yameshaisha. Kwa hiyo tutakuwa limebaki wewe na wewe hapa tutamaliza. Sawa. Kwa hiyo tutakuwa tumebalance. Wanaume wawili, wanawake wawili. Draw. Haya, nani?
Upendo Michael.
Upendo Michael.
Yes, natokea Azam TV.
Azam. Ndio.
Ningependa kufahamu, umesema kwamba mnachukua hatua kwa Lema. Ningependa kufahamu ni hatua zipi ambazo mnachukua, lakini mnatarajia kuzichukua lini? Lakini swali lingine
Hatua zipi
na lini?
na lini? Very interesting.
Then swali lingine ni
Idadi.
na ambao wamefanikiwa kwa nchi nzima, waliofanikiwa na ambao wamekwama.
Yani sasa anyway, first in first out. Sawa. First in last out. Sawa. Idadi ya plea bargaining waliotoka ni wangapi? Ni 357 mpaka sasa hivi. Sijapata taarifa za jana, lakini inawezekana akawa ameongezeka zaidi hapo. Sawa. Idadi ni wangapi ambao wamekwama? Sasa Kuna wengine wanaendelea na process, sijakamilisha kwamba wamekwama au hawajakwama. Naweza nikatoa takwimu ambazo ni za uongo. Naomba nikwambie ambao wamekamilisha, sawa, na ambao wametoka, kwa sababu nisiusemee moyo wa mtu. Inawezekana ameshindwa kwa kipindi hicho, lakini bado anajipanga. Na kuna wengine ambao walikuwa wanajaribu kutest, tatoka au hatutoki. Ni hatua zipi nitachukua dhidi ya Lema na ni lini? Hatua nitakazozichukua nazifahamu mimi mwenyewe na ofisi, na ni lini mtaziona wakati nitakapozichukua. Sawa. Najua kuna hatua nitazichukua, ni lini na ni zipi mtaziona na mtajulishwa, kwa sababu ni hazifanyiki kwenye kificho. Sawa. Whether nitamshtaki au sitamshtaki, taangalia. Sawa. Haya, swali la mwisho.
Kwa nayo mawili, naitwa Bakari Kiango.
Bakari?
Kiango, natokea Mwananchi.
Bakari?
Kiango, Kiango.
Kiango. Mwananchi.
Moja mwenzangu ameshaliuliza. Lakini la pili ningepata tu ufafanuzi. Katika maelezo yako umesema hiyo tukio la namba 14 ambayo ndio ilizaa hayo mengine.
Yule Janice.
Ehe, ulisema kwamba
Tena huyu kuna majina mengine ambayo ni halali. Nimesema
alikuwa kiongozi wa Chadema. Lakini katika awali, katika maelezo ya polisi huko nyuma walisema alikuwa ni dereva bodaboda. Sasa tushike lipi sasa? Maana walisema kuwa kiongozi sasa.
Haya, kwani kiongozi haruhusiwi kuwa kuendesha bodaboda?
Walikaa.
Sawa. Kiongozi haruhusiwi kuendesha bodaboda? Simple tu. Alikuwa anaendesha bodaboda lakini kiongozi. Alikuwa anafanya kazi gani iliyokuwa inamletea kipato? Ni hicho hicho. Kuna haja gani ya kuficha? Sisi tumeshamaliza jamani.
Naomba moja la upendeleo.
Upendeleo.
Unajua DPP ukianza upendeleo unaweza kashindwa kazi. Na wasifanye upendeleo. Haya.
Asante. Mimi naitwa Faustin Kapama, natokea Nile News.
Kapama.
La kwangu ni rahisi tu. Ni kuhusiana na
Sasa kama ni rahisi kwa nini unaliuliza?
Ni muhimu nikapata comments zako kidogo. Ni kuhusiana na kina Mbowe. Mimi naomba kujua tu kama umeridhika na adhabu iliyotolewa na mahakama.
Haya. Bado natafakari. Sawa. Bado natafakari. Na najua tunayo nafasi na muda upo. Sheria inaruhusu ndani ya muda fulani. Na kama nimesema wao hawajaridhika, wametoa nia ya kukata rufaa, ninayo, nimeiona hapo, wameshanisave. Ndio maana nikasema twende tukutane. Kama hawajaridhika na mimi nitakapokuwa nasoma nitaangalia kama ni sahihi au sio sahihi. Sawa. Wanasema swala zito usifanye uamuzi kwa pupa. Ni vizuri ukajipatia muda ukatafakari, ukafanya uamuzi ukiwa umetulia. Sasa bado natafakari.
La mwisho tu. Mkuu, wakati unazungumza hapo tulipokuuliza kuhusiana na Kangi, umesema kwamba hupendi kufanya vitu nusu nusu, na mimi naichukua, lakini leo umetuita vizuri sana kuhusiana na Lema, lakini naona bado unafanya nusu nusu. Kwa nini usimalize tu tujue what's next kuhusiana?
Kangi nimesema sijasema kwamba sipendi kufanya nusu nusu. Kangi nimesema jalada likija au kama lipo likishasomwa likafanyiwa uamuzi, iliwepo au lisiwepo, hicho sijasema, lipo au halipo sijasema. Muda ukifika mtaambiwa kuna nini na uamuzi wangu ni upi. Sawa. Maki ninaogopa sana kwenye vitu kama hivyo vya kuanza watu kuspeculate, kuwa na hisia. DPP, maki nikisema hapa kesho tu magazeti yataandika DPP asema Lugola kesho mahakamani. Hapana. Sawa. Au DPP asema jalada la Lugola halijakamilika. Hapana. Niacheni nilifanyie kazi. Ndani ya serikali tufanye kazi.
Taasisi zote mbili, TAKUKURU na ofisi yangu, muda ukifika mtaambiwa. Sawa jamani? Kwani haya niliyowaita haya nyie ndio mmeniambia? Si nimewaita mimi mwenyewe kwamba jamani, nimeona haya mambo ambayo naona ni muhimu Watanzania wakayajua, na watu wa kuwajulisha Watanzania ni nyie. Sasa hata hilo muda ukifika, ili Watanzania wajue kilichopo, nitawaita tu na mtajulishwa. Sawa jamani?
Mheshimiwa, kwa kumalizia kabisa. Sio swali, sio swali.
Wewe uweze ukarudia mara mbili.
Sio swali.
Nini?
Ni ombi. Na kumbukumbu. Kuna jambo ambalo umenielekeza nimuone mawakili wa serikali kwa ajili ya zile takwimu. Sasa naomba sambamba na hilo pia utoe ridhaa kwa ile nyingine ambayo nitakuja kuona pia kwenye
Lipi?
hilo la kesi za plea bargain.
Siwezi kutoa open ended check.
Hapana, sihitaji cheki mheshimiwa. Alafu
Maana hiyo kesho na kesho kutwa utasema DPP amenielekeza nikatoe hiki na hiki. Hapana. Nimetoa ruhusa kwa hicho nilichokisema. Vinginevyo nijue moja kwa moja.
kwa ajili ya kuelewa.
Takwimu nimeshasema ni watu 200, 357.
Well, niweke wazi maana pengine naweza kupata nafasi ya kuona.
Sasa tusitake kwenda kwamba ni nani na nani, sawa?
Sawa.
Mtawajua huko baadaye.
Sawa sawa.
Mheshimiwa, samahani, nilikuwa na swali la nyongeza kwenye hili swali la hao.
Sitaki nani.
Ulikuwa na swali la nyongeza, kwa hiyo limeshaisha.
Ndo naomba niliongezee, niulize.
Haya. Ndio.
Kwenye hao watu 357 ni shilingi ngapi mmekusanya? Kwa zimekusanya serikali imekusanya pamoja na wewe.
Tumekusanya au zimelipwa serikalini? Mpaka sasa hivi ni bilioni 13.5.
Bilioni 13.
Sawa.
Sawa.
Haya, asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa, sijamaliza ombi langu. Ombi langu.